Kama unaweza kukumbuka mtu wangu wa nguvu, nilikuwa nishawahi kukugusia kuhusiana na issue ya mwanadada Zari the Boss Lady kuweza kupata tenda au kupiga dili nono kutoka katika kampuni ya GSM Mali, ambapo GSM Mali walikuwa wanategemea kufungua branch nyingine ya Danube ambayo itahusiana na vitu vya ndani, I mean furnitures za ndani na pamoja na vitu vingine vinavyohusiana na mambo ya ndani ndani. So Zari mwenyewe alikuwa ameweza kuthibitisha kwamba atatua jijini Dar es Salaam siku ya leo na atahusika katika uzinduzi huu ambao utafanyika siku ya kesho katika maeneo ya Mlimani City. Na kama wengi wetu ambavyo tulikuwa tunategemea, najua wengi tulikuwa tunategemea sana kuona kwamba je, itakuwaje Zari akiweza kurejea Tanzania? Je, Diamond atafanya nini? Je, Mama Dangote atafanya nini? Je, marafiki wa Diamond au wasanii wa WCB wataweza kufanya nini? Na vitu kama hivyo. Lakini Zari the Boss Lady mwenyewe amerejea leo, na kama tunavyoweza kuelewa kwamba walikuwa katika mgogoro yeye pamoja na Diamond Platnumz. Walikuwa wameweza kugombana kutokana na issue ya Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo ambavyo ndio vinahusika kuchangia sana. So Zari leo ameweza kuwasili jijini Dar es Salaam na Diamond Platnumz mwenyewe hajapitwa na kuwasili kwa aliyekuwa mpenzi wake huyo Mama Tiffah, na katika kuonyesha kwamba bado anamjali au anaendelea kumpenda Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumkaribisha Zari Tanzania tena upya. Na kitu alichoweza kuandika Diamond Platnumz ni maneno yafuatayo. Kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa GSM Mall will be launching their new Danube branch at Mlimani City tomorrow. Make sure you all don't miss this so that together with Zari the Boss Lady, akaweza kumtaji Zari hapa, can launch this amazing furniture store, akiwa anamaanisha kuwa kampuni ya GSM Mali watakuwa wanazindua tawi lingine la Danube Mlimani City kesho. Hakikisheni nyie wote hamwezi kukosa hii, na nyie pamoja na Zarina Hassan muweze kuunganika ili muweze kufanya uzinduzi wa Danube hiyo au furniture store hiyo. Hicho ndicho alichoweza kukiandika Diamond Platnumz kwa kutumia huo ukurasa wake. Wengi wetu au mashabiki wetu bado mashabiki, kuna kitu kinachoendelea, either Diamond mwenyewe ameamua kuviongea katika launching hiyo au ni vipi, au je ameamua kumkaribisha mpenzi wake huyo au nini kinaendelea? Tunaomba usiache kutupa comment yako, tuandikie maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe ili uendelee kujiunga na Bongo Channel. Asante sana mtu wangu wa nguvu, big up.